TCA thanks and wisdom, and then thereafter invite you.
Akizungumza wakati akifungua kikao cha siku 3 cha wadau wa masuala ya anga ya nchi za Afrika Mashariki, amesema sekta hiyo ni tegemeo kubwa katika nchi kupitia mapato yake, ambapo watalii wengi wanatumia usafiri wa anga kuliko usafiri wa meli, jambo linalozifanya nchi za Afrika Mashariki kujadiliana kwa pamoja. Balozi Karume amefahamisha kuwa kikao hicho kitaweza kuibua changamoto mbalimbali katika viwanja vya ndege vya kimataifa vya nchi hizo.
Kusema kweli, uchumi wa siku hizi unachangiwa sana na watalii, na hii inatoka kwamba chumi za dunia zimekuwa sana, na nchi nyingi watu ambao wanapata pato kubwa kwanza wanaangalia mambo ya msingi, lazima mtu ale kwanza, apate pa kukaa, lakini wengine wanapata mapato makubwa ya kupindukia hapo, alafu wanakumbuka mafundisho ya shuleni kwamba dunia hii si nchi moja tu, dunia kubwa. Kwa hivyo wanataka kutembea, waitembee hii dunia, waangalie.
Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafirishaji wa Anga Tanzania, Hamza Johari, amesema bado kuna changamoto katika viwanja vya kimataifa katika nchi hizo, hali inayoleta ugumu katika utekelezaji wa mkataba wa kimataifa wa masuala ya anga.
Mjini Zanzibar kuweza kuzungumza masuala ya utoaji huduma kwa abiria pamoja na mizigo yao kwenye viwanja vyetu vya ndege. Tunafahamu kwamba huduma hizo tunazitoa, lakini msingi uliopo ni kwamba kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha utoaji huduma kila siku. Sasa tuna vikao kama hivi katika ngazi ya kitaifa katika nchi zote hizi tano. Ukienda Kenya wana vikao vyao vya wanaita facilitation, Uganda wanavyo, Burundi wanavyo na Rwanda wanavyo.
Hata hivyo, ameisifu Zanzibar kwa kupiga hatua za kuimarisha usafiri wa anga. Nikiripoti Mtumwa Saidi wa ZBC.